Wakenya, now that mmeamua kuambiana ukweli na tumefika mahali mpaka harambee zikapigwa marufuku ndo zinatumiagwa na ma MP. Mkijiambia MP vile ni wanasaidia kwa harambee, kumbe wanatumia harambee wash wash. Watu wanaiba kwenye wanaiba, alafu wanakuja kusanitize hizo pesa kwa harambee. Sasa imefika mahali imebaniwa juu ina entertain corruption, juu pesa yenye watu wanatoa na mishahara yao hata hai make sense. So hii pesa inatoka wapi? Unaona hiyo swali? Na ndivyo nataka kuuliza hawa ma celebrity na pay bills. Hizi vitu zinafaa zibaniwe. Juu at the end of the day the target ni the same person, the hustler. Huyu mtu wa kuchanga 150 ndo target. Na mamilioni za hawa wasanii mimi sijui zao zinaendaka wapi. Unajua na msanii amesema nimepeleka yule mtoto shule. No, wakiona mtoto anafaa kupelekwa shule wanakujaga na pay bill, nyinyi mtoe 50, 100. Na issue ni moja. Pesa yenyewe mnatoaga hata mtoe milioni ngapi, you cannot actually account for. Hawezi sema ati unajua philanthropy pia inafaa ibaniwe juu hata haielewekagi. Philanthropy kumejificha wakora wengi yake. Watu wanajifanya philanthropy na ni wezi. Juu tuseme hata nikakuja nikuonyeshe mtoto ako na shida mahali ama shosho fulani ako na shida mahali ama jamaa fulani na mmechanga. You know the problem is hakuna accountability. So naweza saidia yule mtu, yes, tuseme ni mtoto alikuwa anataka school fees. Na muone nimelipa school fees, but the problem is mmechanga more than was needed. So ni kumaanisha at the end of the day I could be saying nasaidia, but ni mimi niko kazi. Yes, nimesaidia yule mtu, but I'm just using them to get money yenye haitawahi ulizwa for accountability. Mtu anaweza kuwa anataka kitu ya 500,000 but mchange milioni 10. Sasa hata nika overrun nimwachie milioni 2, niko na milioni 8, niko kazi. Alafu hakuna hypocrisy kwanza iko Kenya kama ya watu wanajifanyaga kusaidia. Mimi si, maybe kuna watu genuine, especially wenye walianza hii kama akina Karangu Muraya. I'm not saying tusimjui, mimi sikaniagi mtu ama ati nitetee mtu. Maybe Karangu ako genuine juu ni yeye alianzia hizi vitu za philanthropy na naona akisaidia mtu. Maybe yeye alianza genuine but watu wakaona opportunity na wakaamua kutake advantage, si ndio? Juu sasa niambie why siku hizi kila mtu anakuaga na pay bill. Kwani ilishakuwa, I thought hii ni kitu inakuaga kwa roho ya mtu, si kitu ati kila mtu anaamkaga sasa anaamua ndio tumeanza kufanya. Ile wizi inaendelea Kenya na hizi pay bill za kusaidia watu wakijifanya ati ni heroes, ati saviors. Bro, the fact that ni pesa haitawahi kuwa accounted for. It kinda na sijui kwa nini maskini tunakuwa wajinga hivi. Sisi ndio hutumiwa, sisi tunakuwa tunachochewa. Mtu akitaka kututumia vibaya anakujaga anatuchochea, anatuambia huyu mwingine ni mbaya. Ndio sasa tuache kutrust, tumtrust yeye na nini? Tuache kupatia yule pesa yenye tunampeaga, tuanze kuchangia huyu ndiye mzuri. Mtu akitaka saa hii akae kama amekuja kukusave, anakwambiaga vile mtu mwingine anakutumia vibaya. But the problem is anataka kumreplace. Ni njia ya kukufanya uchukie yule ndo umtrust yeye sasa. Yeye akutumie yeye, yeye ndo ako na license ya kuku. Na kuna hypocrisy iko Kenya ya watu kutumia wengine na maskini ndo hutumiwa kabisa. Juu inakuwaga emotion. Unajua hii ni emotion wakati unasaidia mtu mwenye inakaa ajisaidii, maskini wa Mungu. Can somebody tell me why kila mtu hutaka kujiassociate na mtu mwenye ana trend? Kama sahii kuna kasichana kana trend kalikuwa kanauza mahindi usiku. Si vile tu all of us have grown like that actually. It's not a new thing. Sisi wote tumegrow hivyo. Si wote, maybe kuna wenye mmekuwa matajiri wazazi wenyu, but sisi wenye tumelelewa ushago, this is how we've grown up. Tukiuza mandizi kwa barabara, it has been so normal. But can somebody tell me why kasichana kalikuwa kanauza mahindi za mama yake, of course juu si zake, ni vile katoto kanaambiwa niangalilia hapo. Kenye kalimulikwa na ile gari kakiuza si mandizi, ni mahindi. Can you tell me why? Nataka muangalie vizuri. Karangu Muraya si umeona ameenda amekachukua vile anafanyaga. That's why nasemaga tunaweza mpea benefit of the doubt because he has been doing that forever. Okay? But nataka mu notice kitu moja. Hako katoto hata wakati kamesaidiwa, juu sasa we are sure kamesaidika na katalipiwa school fees na kila kitu. I want you to note that everybody now, even after the kid has been helped, everybody atakuwa akikatafuta. Mbona Kenya kuna hii tabia ya watu kutafutana tu na mtu mwenye trend? Nataka tu kuuliza swali. Kwani hakuna maskini wengine?
Yaani unataka kuniambia hakuna watoto wengine kama huyo wenye wanauza mahindi mahali ama wanauza sukuma mahali wenye wanakalishia hakuna watoto wanafanya hata kazi wao wenyewe wanaenda kibarua Kenya hii? Why is it that tunafocusigi na mtu mwenye ana trend kama sio kujipendekeza? Hata ndio nasema na hii ni exception, okay? Juu at this point Karangu Muraya ashaona aka kasichana na amekasaidia, but haita stop there. Hata kama mtu akona na mko na maneiba, nataka tunakuwa maumbo za watu, imagine, na kujifanya hypocrites. There is reality of goodness and there is perception of goodness. Mtu yeyote hata mjinga akitaka kuapia kama ni mtu mzuri, we all know what to do. Unapeaga mtu something for free na una make sure it's known. Yaani nasema if you wanted to look like you are a good person, we all know what to do. Even mtu alienda shule tunakuwa that manipulative as human beings. Nataka mniambie kwa nini huyu mtoto juu na mimi hata siongelei Karangu juu sasa huyu ndiye the first person amemove. Amekatafuta, amekapata, meaning amekasaidia, nimeona wakifanya mpaka shopping. But can somebody now watch this space? Ndio muone na msikimbie, wacha kukua emotional, nataka uobserve kwanza. Wacha kukimbia kudefend watu. Oh, ah. Mimi sijasema mtoto asisaidiwe, nasema mtoto ashasaidiwa na Karangu Muraya. So ni kumaanisha kama mtoto alikuwa anauza hizo vitu usiku juu anatafuta school fees, obvious. Juu obvious maybe tunajiuliza hata wako na kitu cha kukula, maybe wamelipa rent. Karangu Muraya will do all those things. Atalipa school fees maybe mwaka, maybe through Karangu huyu aka kasichana katapewa hata sponsorship ya kumaliza mpaka secondary whatever through Karangu. But tell me why everybody else would want to associate themselves with this kid. Kila mtu sasa even after kamesaidiwa watakuja sasa kujifanya wanasaidia. Watakuja wengine uone wengine sasa wamekuja kama kampuni fulani hapo, hata sikumbuki naitagwa nini, ya kupeleka watu vacation. Pia lazima sijui ikuje. Mtoto alikuwa anataka school fees. Utaona kampuni za sijui nini wakikuja ati kupeleka mtoto vacation na mama yake for free one week. Uone wengine sijui wa mashamba. Watu wako kazi bro, watu wako marketing. Na that's why nataka kukuja, that's why people want to associate themselves with only that one person mwenye ana trend. Wote wataungana hapo wajisikia ati wanasaidia, na si kusaidia. Watu wengi unafikiria wanasaidia, wasaidii. Wao ndio wanajisaidia, wako marketing, ni free PR, ni free exposure, ni attention. We are living in an attention economy whereby kama saa hii nauza hii mzigo yangu ya stima, juu mimi nauzaga wholesale. Unaona sasa nitafanya hivi for anybody who needs to buy, naweza weka hapa juu, maybe utapatana na hii video ujiulize nini hizi Dennis ako nazo. Mimi nauza mzigo wa stima, electrical, solar and lighting wholesale pale, una nitaweka information hapa kwa screen. But sasa can somebody tell me why kama saa hii mimi nafaa kuwa pia niko kwa line nikitafuta haka katoto? Why? Juu ndiko kana trend, everybody is following, ndiko yani everybody is paying attention to. That's why unaona kila mtu anataka kujishika kwa mtu mmoja. Juu watu wengi wetu tumezungukwa na maneiba, hata kama sio Nairobi, ushago, we know kids wenye wako na mpaka jiggers, we know kids wenye sleeps hungry, but we don't bother. But mtu akionekana online hivi mwenye ametrend na anaripostiwa na kila mtu, tunataka hapo tukisema oh, pia mimi natoa. Lakini kwenyu hapo neighbor, you know of kids who don't have clothes, na hata uwezi wapea zako zenye wewe za watoto wako zenye zimekuwa ndogo. Sijui kama ama ununue bere ya mtumba uwatumie useme ipeane ushago. Tunataka kujifanya we are hypocrites. Na vitu nyingi unafikiriaga watu wanasaidia, si kusaidia. Wanakuwaka wakijishikilia hapo juu most especially wanabiashara tumekuwa watu brand fucking sana. Tunatumia watu vibaya. Tunajishikilia kwa anybody mwenye na trend. Zote tunakuja kwa huyo hata wakati amesaidiwa. Mbona tutafute watoto wengine wenye wana, kwani umaskini maisha Kenya? Maskini wa maisha. Sasa kuna watoto wengine wenye wana struggle mahali. Mbona kila mtu asitafute mtoto wake mmoja mmoja? Tuseme in the spirit ya huyu mtoto tumeamua kusaidia watoto wote wenye wajiwezi ama wenye wanapitia through the same in our even neighborhood. Wacha kwenda mbali kwenda kutafuta mtu wa Thika. Badala niende nisaidie mtu wa Thika mwenye ashasaidiwa, tuseme kama sasa mimi ni Sales Max na niko na uwezo wa kusaidia mtu. Badala niende nishikilie mtu mwenye Karangu ashasaidia, mbona nisitafute mtoto kama huyo kwetu ushago nimsaidie in that spirit? Why is it so important that we all want to help the same person wakati huyo mtu mmoja ana trend na tunamsaidia for a period of time kidogo, mwezi mmoja, mwezi mbili, hiyo inaisha. Tunangoja mwingine trend, tunakuja kila mtu anataka kumuita sasa mpeleke shopping, kila mtu ujinga. Mingine ni hypocrite. Sisi ndo tunajisaidia, sio watu tunasaidia. Hamtaki kuambia.